My guys, today morning Pastor Kanyari aka Prophet Kanyari ameweza kukimbia kwa koti to block Tash from taking over the children of Betty Bayo. Udaku haitaki uzembe. My guys, I have to do my own research to prove this. So, leo asubuhi nikapata simu kutoka kwa a partner of Kanyari, wanamuitanga partner. Pale kwa TikTok wanasemanga ni drama queen. Sitamtaja jina, lakini walikuwa na Kanyari. Kanyari akaenda akaandikisha kesi, akasema kuwa Tash anataka kumnyang'anya watoto and he is not the father, Kanyari is the father. And as per the law of Kenya, yani wakifuata wadho, najua lazima wafuate mawadho, inaitwa mawadho. Wakifuata sheria, watu wangu wa power, inaaminika kuwa that if one particular biological parent dies, the other one takes over. And not to confuse you, today it's on 8:45, Tuesday, November 2025. Saa 2 na dakika 45. Msichanganywe. My good name is Tony and this is Eve Media Kenya. So today morning on a Tuesday, Pastor Kanyari ndio amekimbia pale kwa koti. Akaandikisha akasema, I am the legal father and venye sheria ya Kenya inasema lazima nipatie watoto wangu niweze kuwalea. Because Tash alifanya jambo moja mbaya jana. Immediately, hii video ilikuwa pale on YouTube, ungeangalia kwenye page ya Sky. Sky alisema after mazishi on Thursday, on Friday waliambiwa wapack waende vacation. Can you imagine? Friday, jana ilikuwa mazishi ya mama yao, alafu saa hii unataka kuwapeleka vacation. That is stupidity. Give them time to breathe, wapeleke therapy. It is to make them go far away from that particular whole environment. No. Wacha nikuambie chenye inafaa kufanywa. Naona Tash umeanza kuluka. Unapeleka watu vacation alafu munaenda mnachinja mbuzi. Was it a sacrifice? Mnachinja mbuzi mnakula. You should first mourn the death. You should have a grieving moment which should be there. Lakini sasa huku unajifanya ni kaa hatujui chenye inaendelea. You are after the money. Unataka uchanganye changanya watu hivi, upotee na pesa uende America. It is over 25 million. We know. That particular money is what you are interested in. Ndio sisi tutaendelea kupiga kelele kila asubuhi tukiamka. Kila asubuhi tukiamka lazima tupige kelele. Because unataka kuchukua kisicho chako, which is not right. It should not happen. Aren't you ashamed of yourself? Oh, poor Tash. You are a criminal in this particular situation. You are a criminal in this situation. I have to say it. Kanyari, good work. I sympathize with you, brother, but I cannot do anything. I am just a journalist, stroke a blogger. So the only thing I can do is only to publicize and push the content to the next level. That's what we do each and every morning, pushing content and exposing what is happening enye hawataki mjue. We Kanyari, endelea kukimbia kokoti, but you should also know this. Kanyari, hatukutetei, lakini tunasema hivi, hata wewe lazima usikize. Wakati Tash alikufiwa na bibi, watoto walikuwa na Tash all this particular time. So mimi nawapatia solution. Unataka watoto warudi kwako, anza kufanya hivi week by week. Kitambo watoto walikuwa wanakuja Saturday and Sunday. Oh, walikuwa wanakuja on Friday jioni, wanakaa huko Saturday, Sunday. Sunday jioni ikifika unawarudisha. That was the thing. That was your agreement with Betty Bayo. Because you are busy man, alafu watoto wanaenda shule.
I have to say this. This is quite crazy. Betty Bayo introduced you to a system. You should follow that particular system going backwards for the sake of the children, for them not to be traumatized. Alafu Tash uanze kujipe shughuli. Saidia this particular transition. Watoto wakuwe wakikuja siku 3, alafu waende siku 4, siku 5, siku 6, siku ya 7 Tash useme nimeenda kufanya kazi Amerika. Watoto wabaki na Kanyari. That will be case over. Mi nakupatia solution ambayo ni so simple. Lakini mkishapeleka watoto papap, Kanyari shika watoto kaa na wao. They will be traumatized. You don't introduce kids to a new environment all of a sudden. But hawa watoto unajua wakiendelea kukaa kwa hiyo nyumba, they will be traumatized. Watakuwa zile za like, in this particular house we have so much memories. Wacha watoto wasikae kwa hiyo nyumba because it will make them to grieve more. Introduce them to a new environment. Kanyari, nisikia ukisema unanunua nyumba for the sake of the children. Just do it. Alisema ananunua nyumba ya 90 million pale Runda. 90 million, my guy. Si watu wako na pesa. Na huku Tasha anapigania 25 million ya mazishi. That's so cool. But hii pesa ambayo ilitolewa isipatiwe Tash, hii 25 million si ni ya watoto. Siwekwe kwa bank, iwekwe kwa trust fund. Kanyari patiwe hiyo pesa, weka kwa trust fund. All the properties lazima ziangaliwe because they belong to Betty Bayo. So I don't understand why there is all these particular whole dramas. Najua there is a lot of dramas because some bloggers are pushing some particular stories, wengine wana push for certain stories. So kuna time hawatuambii ukweli. But on this particular situation, we need to address the truth. What is happening? Hiyo lazima tuifuate na muifuate kwa ukamilifu, because if you fail, mkose kufuata chenye kiko, you are going to be disappointed. I have to say this. It is not wise after the burial for some people to go for a vacation. But it is wise after the burial to give those particular children a moment to mourn, to be depressed. It is good because they will be depressed kidogo na wataanza kugrieve, watakuwa zile za woye. Alafu after that particular grieving period ndio wata move on. Siku mbili kaa tatu watoto wakijiuliza woye, sijui wakuwe sad. It is not bad because it is the reality. Unajua wasipoomboleza sahi, kuna siku wataomboleza. It is going to mess them. Wacha waomboleze hivi kidogo, alafu uanze kuwa introduce in another environment. That is the way to go. Bye bye. See you in the next episode.